Hakika kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji, na ndivyo ilivyo. Ingawa Wakristo waliteswa sana kwa mikono ya Diocletian pamoja na mwenzake Galerius na hata kuuawa, imani ya Kristo iliendelea kuhubiriwa ulimwenguni kote, na historia ya Diocletian pamoja na Galerius kufukiwa kama kinyesi tu, na hatimaye ngoma ile iliyokuwa ikivuma sana ikapasuka. Shalom mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi hiki ni YALIYOJIRI ndani ya mwili wa Kristo ndani ya wiki katika jarida la Sonship Spirit. Kipengele cha Roho wa Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii, tunakuendelea kukuletea mfululizo wa historia ya kanisa. Makala hii ambayo hukujia kila siku ya Jumanne saa 12 hadi 12:30 alfajiri. Wiki hii basi kuna historia gani na yapi ya kujifunza? Kaa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho, usiondoke hapo ulipo. Jina langu ni Mary Kopwe.
Shalom mtakatifu mwenzangu katika Kristo Yesu. Kwangu ni furaha kila ufikapo wakati kama huu, na furaha yangu hutokana na mlo mtamu mithili ya mkate wenye siagi usiomtegemea adui, bali rafiki yetu Yesu Kristo, ambao nimekuandalia. Tena ni mlo uliwao nuruni, wala si gizani kwa kumwogopa jirani, wala si mlo wenye kutegemea sharubati baridi ya jokofuni mwako ili kuchombeza utamuni. Mlo huu ni ule kamilifu ulio na azma ya kukufanya imara katika imani ya Bwana wetu Kristo Yesu, ili daima usiumbishwe kwa giliba za Firauni Ibilisi. Karibu tena tuufinye pamoja mlo huu. Waswahili wanao usemi usemao, ngoma ikivuma sana inaelekea kupasuka. Usemi huu ni moja kati ya semi ambazo zinaweza kuelezea kile kilichotokea miaka ya 301 mpaka 311 katika utawala wa dola ya Kirumi, Diocletian na Galerius walipotawala. Kadiri walivyozidi kuvuma sana kwa kuweka mateso makubwa kwa waamini wa Kristo na kuwaua kikatili, ndivyo walivyozidi kujipunguzia muda wao wa kukaa kwenye utawala na kuongeza kasi ya kukifikia kifo chao. Hakika walipotea. Kifo walikifikia na ulimwengu ukabaki na kumbukizi tu ya maovu yao yaliyohifadhiwa kwenye kadi sakina, wala sio mioyoni. Mara kadhaa mateso, maafa au mauaji yanapotokea, unaweza kufikiri labda ndio mwisho wa jambo fulani zuri. Hapana. Wala shetani alipomsababisha Adamu wa kwanza kutenda dhambi na kumuingiza katika kifo, alifikiri labda ameshinda dhidi ya Mungu na hivyo hapatokuwa na kizazi cha Mungu duniani. Jambo ambalo alikosa ufahamu wake ya kwamba mbaraka wa Baba hufanya kazi hata mahali ambapo panaonekana hakuna kitu. Ndivyo ulivyo uzao wa Mungu duniani hapa. Hakuna hali wala mazingira yoyote yawezao kuzuia uzao wa Mungu kuongezeka na kuenea sana duniani hapa. Mwaka 301 mpaka 311 pengine ndicho kilikuwa kipindi kigumu kabisa kwa waamini wa Kristo kuweza kukutana na watu na kuwahubiria Injili ya Kristo kutokana na vikwazo vingi vigumu vilivyokuwa vimewekwa dhidi yao. Lakini kipindi hiki ndicho kipindi ambacho Roho Mtakatifu alihubiri zaidi kuliko ambavyo waamini wangeweza kuhubiri. Wakati Diocletian na Galerius walipotoa amri ya kila mwanajeshi kumfikisha mwamini mmoja wa Kristo katika magereza ya Kirumi, walikuwepo wanajeshi ambao wake zao na familia zao walikuwa ni waamini waaminifu wa Kristo. Flavius Constantinus ni mwanajeshi katika jeshi la dola ya Kirumi aliyokuwa na mkewe Bi Helena Constantinus mwenye asili ya Kituruki, Asia ndogo kwa wakati huo. Bi Helena alikuwa ni mwamini mwaminifu wa Kristo.
Lakini hata siku moja hakupewa ruhusa na mumewe ya kuwaingizia imani ya Kristo wanawe, wala kujionyesha hadharani kuwa yeye ni Mkristo. Kwa hofu ya Mungu na pia kwa hofu ya kumpoteza mkewe, Flavius Constantinus alilifanya siri jambo lile, wala hakuwahi kulisema mahali popote pale, isipokuwa siku aliyofariki kwa mwanawe wa kwanza, Flavius Valerius Constantinus, ambaye ndiye alikuja kushika dola ya Kirumi kama mtawala kuanzia mwaka 311 mpaka 337. Mnamo mwaka 304, Flavius Valerius Constantinus, mtoto wa mwanajeshi Flavius Constantinus, alijiunga na jeshi la dola ya Kirumi na akawa kati ya makapteni wa jeshi ambao walipata mafanikio makubwa sana kwa muda mchache katika harakati za kutaka kuumaliza Ukristo katika dola ya Kirumi na majimbo yake yote. Shauku na ujasiri wa Flavius Valerius Constantinus za kuwatesa na kuwaua waamini wa Kristo zilifika ukomo ghafla pale alipotokewa na Bwana wetu Yesu Kristo katika ndoto na kuaswa kumwamini Yesu Kristo pekee, kwani ndiye Mungu aliye hai duniani kote. Inasemekana Flavius Valerius Constantinus hakuongozwa sala ya wokovu na mtu yoyote, bali yeye mwenyewe aliamini na kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana mara tu aliposhtuka kutoka ndotoni. Kuokoka kwa Constantinus kulibadili kabisa upepo wa juhudi za kuwamaliza Wakristo, na badala yake alitumia cheo chake na ushawishi wake kuanza kuingiza Ukristo katikati ya wanajeshi wenzake tangu mwaka 304 mpaka mwaka 311, kipindi ambacho Flavius Valerius Constantinus alitangazwa rasmi kuwa mtawala mkuu wa dola ya Kirumi. Na tangu hapo mambo yakawa tofauti kabisa. Flavius Valerius Constantinus akawa mtawala wa kwanza wa dola ya Kirumi kuokoka. Flavius Valerius Constantinus akawa mtawala wa kwanza wa dola ya Kirumi kuinua Ukristo katika majimbo yote ya Kirumi. Flavius Valerius Constantinus akawa mtawala wa kwanza wa dola ya Kirumi kutoa amri ya kukataza mateso na mauaji ya Wakristo. Na kipindi hiki kinajulikana kama The Constantinian Shift hata hivi leo. Flavius Valerius Constantinus akawa mtawala wa kwanza wa dola ya Kirumi kuhalalisha Ukristo katika ngazi za juu za uongozi wa dola ya Kirumi. Flavius Valerius Constantinus akawa wa kwanza kuanzisha sera iliyoitaka serikali imuhusishe Mungu katika mambo yake yote, na sera hii ikajulikana kwa jina la Caesaropapism, ambayo ilihamasisha kanisa na serikali kuwa kitu kimoja. Flavius Valerius Constantinus akaunda mji mpya na kuuita Constantinople na kuufanya kuwa mji mkuu wa dola ya Kirumi. Mji huu ulibaki kuwa mji mkuu wa dola ya Kirumi kwa zaidi ya miaka 1000. The Constantinian Shift kilikuwa ni kipindi cha takriban miaka 26 iliyojaa amani. Hapakuwa na vita mahali popote pale iliyohusisha dini. Miaka ambayo kanisa lilistawi na kufanya shughuli zake za kuhubiri Injili ya Kristo kwa raha, tena kwa furaha. Hata hivyo, baada ya Constantinus kulala na Bwana mwaka 337, kanisa lilijiingiza tena katika mambo yasiyofaa na kusababisha matukio mengine mengi yaliyozuka kupinga waamini wa Kristo. Kufahamu ni nini kilichojiri baada ya kifo cha Constantinus, usiache kuungana nasi wakati mwingine tena tukikueleza habari hizi za maajabu ya Roho wa Mungu juu yetu sisi wana. Makala hii imeandaliwa na kalamu ya Erney Mbala kwa msaada wa vyanzo vifuatavyo: The Revival Library by Geoff Wharf, www.britannica.com/Pentecostalism, wikipedia.org/Pentecostalism. Na kusoma kwako nami Mary Cop. Shalom mtakatifu mwenzangu katika Kristo Yesu. Kwangu ni furaha kila ufikapo wakati kama.
Naam, na tumeona hapo kupitia ushuhuda wa Yesu Kristo, kupitia ndoto, namna ambavyo Flavius Valerius Constantinus alivyopata kuokoka. Basi mwana wa Mungu, ni namna gani zaidi Mungu huzungumza na wanawe? Utatuandikia hapo kupitia ukurasa wetu wa YouTube, nasi tutausoma katika kipindi hiko kijacho. Na huu ndio mwisho wa kipindi hiki cha YALIYOJIRI Ndani ya Wiki. Ulikuwa nami Mary Kopwe kama mtangazaji wako na msomaji wako. Lakini pia usisahau kwamba kipindi hiki hukujia kila siku ya saa 12 hadi 12:30 alfajiri. Usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia na kulike. Utuandikie na maoni yako mwana wa Mungu. Ukitaka kutangaza biashara yako kupitia kipindi hiki, basi unaweza kututafuta kupitia namba za simu zilizoambatana na video hii. Hadi wiki nyingine tena, ulikuwa nami Mary Kopwe. Nakutakia wiki njema yenye baraka, amani, furaha na kicheko. Kwa heri.